Hebu vuta picha katika ufahamu wako. Imagine umelala kwa muda fulani na baada ya kuja kushtuka usiku wa manane, unaona mavazi, shuka, blanketi na vitu vyote ambavyo ulikuwa umejifunika vyote vimeondolewa na vimewekwa kando mbali na wewe. Je, katika ufahamu wako unadhani utawaza nini? Lakini hapa ungemuuliza Muafrika, angejaribu kutoa lake la moyoni. Wengi wao wangesema kuwa haya ni masuala ya uchawi. Natumai hata wewe huenda ungewaza jibu la namna hiyo hiyo. Basi endelea kulitazama tukio hili kwa makini ili uone kile kinachoendelea. Inawezekana ni wewe ambaye siku moja baada ya kupumzika ulipoamka ukaona mbona ni kama vile uelewi kilichoendelea. Basi endelea kulitazama tukio hili. Ninatumai umeona kitu cha ajabu sana, yaani kivuli ambacho kimetoka katika huu mlango mweupe, kitu ambacho hata mimi mwenyewe sielewi kwamba kivuli hiki ni kivuli cha namna gani. Lakini cha kushangaza, unaona kivuli hiki kikitoa shuka na kuweka kando, na baada ya kuweka kando, unaona dada huyu wa watu ambaye alikuwa amelala huku akiwa ametoka kwenye shughuli zake za mihangaiko ya hapa na pale, ghafla anavutwa na kupelekwa mahali pengine. Hebu nikuachie kazi wewe kama mtazamaji, niambie katika komenti yako, je, unadhani baada ya dada huyu kuvutwa ni nini ambacho kiliendelea?